Namna gani washarika wafanye, familia zifanye ili kuwa na uzalishaji kwanza bora. Kama ni viazi, kama ni maharage uzalishe kwa ubora, kama ni mbao uzalishe kwa ubora, kama ni nguo kwa ubora. Lakini fedha zetu zisiwe ni mtu leo una hela kesho hauna. Flow yako itoke chini kwenda juu. Karibu Stanley.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani mchungaji ameniambia nianze, japo mimi sio mtaalamu sana masuala ya kiuchumi. Mimi ni mjasiriamali tu wa kawaida. Lakini masomo haya yanavyosema ni kwamba lazima familia tujiweke vizuri kwenye kuzalisha miradi tulionayo kwa ubora mzuri. Mfano labda twende kwenye kilimo. Ni lazima tulime kisasa kwa maana ya kutumia mbegu bora na mbolea na kulima eneo dogo utakaloweza kulifanya likawa na uzalishaji mkubwa. Unaweza ukalima eka 10 ukavuna gunia 300. Basi unaweza ukawa hivyo ukalima eka 10 ukavuna gunia 300, lakini kuna mtu anaweza akalima eka 3 hizo hizo